Huyo kijana anayemdanganya baba yake wa kiroho, futa. Anauliza, Furaha uko wapi? Baba, niko namba 4 Mpilimo juu ya mlima. Uko unampigia mke wake, yuko wapi? Yupo ndani amelala. Futa. Anayeweza kumdanganya mchungaji wake, uwe na uhakika wewe sio mtu kwake. Nakwambia mimi ndo baba, sinaongea ukweli? Sinaongea ukweli. Hebu waza mtu anamdanganya baba yake, wewe nani? Hebu muulize mwenzio, wewe nani? Yaani anadanganya mpaka mchungaji wake anasema mimi, yaani unamwaga mpaka uongo. Ukimwona mtu anamwaga uongo huo, bado uwe na uhakika baada ya muda, kitu ni muda. Ndoa zinapimwa na muda, mahusiano yanapimwa na muda. Ukimwona mtu anashindwa kuwa mwaminifu kwa vidogo, vikubwa hawezi kuwa mwaminifu hata siku moja. Kuto kutii. Ukiona tu hawezi kumtii baba yake wa kiroho, basi uwe na uhakika hawezi kumtii mwanaume anaenda kuolewa naye. Lazima uelewe hilo. Hebu sema amen. Binti yangu unataka kuolewa, angalia huyu mtu anamtii baba yangu wa kiroho. Ukiona amtii, nikwambie kuna matatizo yanaweza kuja kutokea mbele yako na ukakosa msaada kabisa. Hiyo hali ya utii, shetani anapenda watu kuto kutii. Kuna mtu unamwambia omba, yeye anawaza kuomba ni kwa ajili ya kumnufaisha baba. Ile tu inamfanya adui apate nafasi juu yako. Kuto kumwogopa Mungu. Hebu sema amen. Kuto kumwogopa nani? Mungu. Mwambie mwenzio muogope Mungu. Mwambie mwenzio muogope Mungu. Sasa ukiona mtu haya, ukiona mtu haya kama amemdanganya mchungaji wake na ana macho na amemuona, wewe ambaye huna macho, ndo huku ndani tunakuja kuanza kusumbuana huku kwenye ndoa. Hivi unajua ndoa zina mambo mengi sana. Unajua wewe hujaolewa kama Edina hawezi akaelewa haya mambo. Jana nimekaa na vijana wangu tunachimba mchanga wa kufyatua matofali. Vijana wangu hawana mpango wa kurudi nyumbani. Nikawa najiuliza, hawa mbona hawana mpango wa kurudi nyumbani? Nyumbani kuna stress. Unamuuliza Yohana, mbona una mpango wa kuondoka? Yohana anapiga tu jembe. Kata. Furaha unamwambia Furaha, mbona uendi? Baba, dondosha na mchanga umebaki kidogo. Piga. Sasa hebu waza mtu anashindwa kutii. Je, ndani utakaa kwa amani? Hivi unajua kuna watu wako hapa kuja tu kanisani ndo amani yao. Hivi unaelewa? Nyumbani ni kuna mazagazaga yani. Nyumbani ni hapaeleweki yani. Nyumbani ni wanakutesa yani. Sasa ukiona mtu anashindwa kuwa mtii kwenye vitu vidogo, vitu vikubwa ni hawezi. Na hiyo ndio silaha adui anayokufanya nini? Anakufunga na neno lako au maombi yako yanakuwa hayana umaana. Kwa sababu utaombaje? Hizi sio kuomba. Hizi kuomba na matokeo yanatokea. Hizi sio kwamba baba, namshukuru Mungu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ila mashetani yamekaa ndani yako. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, Baba hapa duniani na huko mbinguni, utujalie leo riziki yetu. Riziki sawa. Kwanza riziki alishaondoka na kanisani amesafiri. Iko hivi, sikiliza. Ishi unachokuwa unaenda kukiomba lazima kiwe na maana. Jambo la kwanza, wewe ni mtii mbele za Mungu. Mungu anasemaje kuhusu habari zake? Je, mimi ni mtii mbele za Mungu? Nina haki ya kwenda mbele za Mungu na kumwomba jambo lolote? Siku moja tuliambiwa hivi, tuombee makanisa. Amosi nilimwambia tuombee makanisa. Eti tunasimama kuombea makanisa. Askofu mmoja ana watu kama 20 tu. Wangapi? Anakula mara mbili kwa wiki. Mara ngapi? Alafu tunaambia ombea makanisa, kila mtu aombee kanisa. Sasa mimi najiuliza, askofu una watu wangapi? 20. Mara ngapi unakulaga? Anambia mimi nakula mara mbili kwa hivi mimi nikienda nikabato naye nikasema twende mbele za Mungu tuombe, yeye aombee kanisa na mimi niombee kanisa. Mnakaa? Mnaanza. Wewe unakula mara ngapi? Mara mbili kwa wiki.
Wewe unaanza mara mbili kwa wiki. Unamuuliza unakulaje? Anakwambia nakula tu, nafunga Jumapili, anakula Jumatatu, anakula na Jumanne. Hizi siku zingine zote anakula jioni, maisha yake yote. Alafu ana watu 20. Alafu kuna mtu mpaka lipigwe lile mbiu, alafu mwende mbele za Mungu mwanze kuomba wote kwa habari ya kanisa. Unaweza ukanyamaza ukamwachia aombe yeye, si unaelewa? Unakuwa unawaza huyu yuko vizuri. Kuna muda lazima tuwe watii. Ukiambiwa funga, funga. Ukiambiwa toa zaka, toa zaka. Kuna muda kudondoka mapepo sio solution. Mimi huwa nasema sio solution kudondoka mapepo. Jikubali vile vile ulivyo. Kudondoka mapepo, mtu anawaza waza hivi ili ujue kwamba kudondoka mapepo sio issue. Waza hivi, kwa nini nadondoka mapepo na kwa nini kila mwaka? Kwa nini kuna wengine wanapona siku moja? Kwa nini kuna wengine hawadondoki kila siku? Mimi nina shida gani? Unarudi nyuma, unakuja kujiangalia. Je, nina kiburi? Je, sio mtii? Au namsimanga mama yangu mzazi? Au namsimanga baba yangu? Au mimi ni mchawi? Sikiliza, hebu sema amen. Mbona kama mmeparalyze? Leo nimejiandaa kupasua kwa sababu na safari ya kwenda Dar. Hebu sema amen. Ili nikiondoka iko hivi. Lazima uwaze hivi. Sikiliza. Kudondoka mapepo sio vibaya. Ila waza, why mimi kila siku? Miaka 6 ya kanisa mpaka leo kuna shida gani? Mwanangu, tukikuchunguza nyuma bado unashika dawa. Mbona kama mmeparalyze upande huu? Au ndio kuna viongozi wenyewe? Sikiliza. Lazima ujiulize, nina shida gani? Nashika dawa. Hebu waza hivi. Kama bado unashika dawa na Mungu uko naye, maombi yako hayana nguvu yoyote. Hakuna mchungaji anaweza kukwambia haya. Kama una dawa nyumbani kwako, usiende kuzichoma moto wewe. Niite nije nizichome moto. Sema amina. Sema amina. Niite, mwambie mchungaji, ninazo dawa hapa nilikuwa nimezisahau.